Anasema Mungu wangu mikononi mwako na baba yangu mikononi mwako na ikabidhi roho yangu.
Zote ukiangalia akiwa pale pale msalabani kwamba.
Anasema katika nyaraka zote zile nne, it is 7 sentences ambazo Yesu amezizungumza akiwa msalabani. 7 is a number of completion, ni namba ya ukamilifu.
Hata hiyo kauli ya kusema mikononi mwako naiweka roho yangu, ni nani anayeweka roho yake mikononi mwa Mungu? Ni Yesu.
Naam.
Samaa sasa alijiua mwenyewe, au sio?
Hiyo ni suicide sasa.
Hebu kidogo, hebu kidogo, hebu kidogo.
Kwa muulize, kwa sababu sasa
Sawa, kidogo, kidogo, na kidogo, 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 hapana, hapana.
Na ni swali zuri, ni swali zuri na ni ndio hana la.
Sawa, sawa. Hapo unajua mnabipu, mnabipu kidogo, kidogo.
mi nambipu
Walimu wangu mnavyokwenda sasa. Kidogo, kidogo Chaka.
Hapana, ni swali zuri.
Ni hivi. Tizama kamera. Wanaosikiza hapa, wanaotusikiza wanataka kujua hivi. Katika 9:36, 10:39 na 27:45 Elohi Elohi lama sabaktani.
10:39 Matendo
Na Matendo, na katika Matendo ambayo walimuua wakamtundika.
Alafu akamtundika.
Katika hii mbili, kati ya hii mbili ni gani? Tukifuata hii ina maana hii nyingine sio authentic, tutupe.
ndio definition.
Sasa wewe ndiye ambaye utatupa, wewe ndiye ambaye utafikia conclusion yako, kwa sababu you are reading into the text.
Ndio swali.
Hauruhusu maandiko yajinenee jinsi yalivyo.
Aya, nene ndio kupata nafasi.
Kisa kilivyo ni kwamba huyu amezungumza, na ndio maana hata hitilafu ambazo amezitoa ndugu Suleimani sio hitilafu. Anaposema kwamba Yesu amesulubiwa saa 3 na hapa saa 6 yupo, sio hitilafu. Kwa sababu gani? Ukisoma kitabu cha Yohana 18 aya ya kwanza hadi ya 3, tunaambiwa kwamba walipoenda kumkamata Yesu ilikuwa ni usiku, na ndio maana walienda na taa na mienge. Taa na mienge hazitumiki mchana.
Swali, walimkamata?
Walimkamata.
Subiri tuisome, tuisome ndio tujue
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Hiyo ni swali lingine.
uongo wako.
Tunavyopeleka mjadala tunaipeleka kukwepa kwepa.
Swali lingine hilo.
Nataka pasua mbarika. Hii andiko linasema Kiswahili iko safi, iko wazi, ambaye walimuua wakamtundika. Na 27 akiwa msalabani anasema Elohi Elohi lama, na wewe umesema kwa Kiarabu ilahi ilahi lima.
Lama taraktani. Naam.
Sasa Mathayo anasema akiwa msalabani alikuwa anaongea. Matendo ina ripoti inasema wale ambaye iko, sote tunasoma tuko katika nchi ambayo kwamba
Ili andiko la Matendo 10 mmeshindwa kulielewa.
ambaye walimu
Umeshindwa kulielewa kwa sababu ili tukio linasimuliwa na kina Petro. Na Petro anapozungumza na Wayahudi ni tayari wanafahamu tukio hilo. Wanafahamu kisa chote kilivyokwenda, sio kwamba ni watu wageni, kwa sababu huyu Yesu ameishi miongoni mwao. Na ndio maana nawaambia, enyi wanaume wa Israeli sikilizeni. Kwa sababu gani?
Anatoka nje ya hili andiko.
Kama matukio haya yangekuwa nje ya Israeli, kama yangekuwa Madina na Maka, tungesema jamani, tutegemee watu walio ama manabii.
Kuna kitu nataka unisaidie.
Lakini these are witnesses.
Kidogo mnavyopeleka ambaye alitoka Ulaya.
Huyu ni Chaka mjadala. Na yuaenda huko.
Alitoka Ulaya. Huyu ni Chaka ambaye
Na yuaenda huko huko huko.
Alitoka Ulaya,
alitoka. Sasa angalia sasa hii sentensi. Alafu nyingine inasema nini? Huyu ndio Chaka ambaye aliposhuka airport walimuua. Unajua kuna sentensi mbili ambayo kwamba ziko zimeenda ikhtilafu kabisa. Haziko sawa. Ni vitu ambavyo kwamba hata ukikirieti kuandika.
Sasa tulia.
Waandishi hawa kina Petro, anataka
Sasa nataka uambie ufafanue. Ni vitu viwili ambavyo kwamba vinaripoti vitu tofauti kabisa. Waambie.
Ndugu za wasikilizaji, ninaposema kwamba ninatoa nasimulia kisa cha Suleimani, nasema huyu ndiye Suleimani muliyemuua mkampa sumu.
Naam. Naam.
Sasa je, ina maana kwamba mlimuua ndio mkampa sumu?
mlimuua mkimpa, sio mkampa.
Tulia kwanza.
Mlimuua mkimpa.
Ile andiko linasema ambaye mlimuua mkimtundika mtini ama
Umeona, sio mka.
Mkamtundika.
Mlimuua mkamtundika. Kuna ingine sema hiyo uliotoa wewe, ambaye mlimuua mkimtundika,
Kidogo.
Na andiko la
Fungua andiko, fungua andiko, fungua
which is which?
tulia kwanza.
Ngoja tufungue
andiko.
10, hebu isome 10:39.
10:39.
tuanze 10:39. Hapa lazima kieleweke tu. Hapa wewe tu ukihepa hepa lazima utarudi pale pale.
Hebu isome hiyo 10:39.
10:39 Matendo inasema hivi: nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua Wakamtundika mtini.
Tulia.
Tena hata hii walimuua,
Kwa hiyo walimuua, tulia. Kwa hivyo ni kisa ambacho anakisimulia ambacho ni kisa cha baada kilichotendeka zamani. Sasa ndio maana nikakupa mfano huo ndugu msikilizaji, nikasema hivi kwamba huyu ndiye Suleimani mliyemuua mkampa sumu. Sasa naelezea kisha baadaye akafufuka, kisha baadaye hiki na hiki kikatendeka, ama akawekwa kaburini, vitu kama hivi. Tayari wasikilizaji ama watu hawa ambao unawasimulia, they know the facts. They know the facts, kwa sababu ukisoma hiyo Matendo 10
wakamtundika mtini.
Huyu
Ni mfano
mnasaba
Walimuua
nimetoa.
ni mfano.
wakamtupa ndani ya bahari.
Walimuua wakamtupa baharini. Si kwamba alifia huko baharini.
Lakini kidogo
Okay.
Aliuawa kwanza hapa.
Sasa tunaweza tukavutana, mimi nikasema hiki, nikasema hiki, tutakuwa
Nyingi si tunavutana according from the scriptures.
ni hivi, Chaka anajaribu kuwatolea sentensi.
na mwisho wa jambo hili.
Unajua kuna vitu ambavyo kwamba haviwezi kupindika. Hapa hatuzungumzii yaliyopita ama yatakayojiri.
Andiko.
Hapa ni authentic ambayo kwamba inazungumziwa, huyu alipelekwa msalabani akiwa hai ama aliuawa.
Anayesimulia ni mwanafunzi wa Yesu,
Kama aliuawa khalas, mada ndio imeisha.
Basi na ndio maana nikakwambia hivi, sio kwamba kuna Yesu wawili au Yesu watatu, na ndio maana
Maanake sasa hapa kuna mayesu wawili. Sasa tuambie wewe Bwana Chaka, ni huyu aliyeuawa. Maanake hii kauli umesema kwa mfano, huyu ni Sulemani, walimuua wakamtupa baharini. Huyu mtu na maana hajafia baharini, aliuawa kwanza ndo akafia baharini. Sasa hii nyingine sema walimuua wakamtundika mtini.
alright, mimi
Na kuna yule ambaye ashafikishwa tayari msalabani, ashakuwa maiti, ndio huyu walimuua ndo wakamtundika.
anaongea.
sidhani kama hili ni swala la sisi
Kuna yule ambaye msalabani yuwaongea, ni
Mpatie nafasi
kimsingi sidhani kama hili ni swala la sisi kutofautiana kwalo, kwa sababu matukio haya ni matukio ambayo yalikuwa yanajulikana, and there is nothing ambayo ina facts kama kufa na kufufuka kwa Yesu.
Yesu yupi?
Na ndio maana kwa mfano Paulo anasema baada ya ufufuko wake haliwatokea ndugu yapata 500, akamtokea Kefa ambaye ni Petro na mitume wale 11, na anasema baadhi yao wamekufa na baadhi yao wapo hai. Anaposema maneno hayo, in other words anasema, anawaambia Korintho kwamba if you don't believe me, kama hamniamini mimi, waulizeni wale waliomuona Yesu mfufuka, kwa sababu kipindi hiki ninapoandika wapo hai. So this is a fact that was witnessed na watu wengi, not just one person.
kidogo.
Sasa labda mwenyekiti, nije kwenye swali langu ili tuweze nini.
Kidogo kidogo, sawa sawa. Nadhani unajua nini? Nilipokuwa inaanza mjadala nilikataa ushuhuda kwa sababu anavyokwenda mchungaji ameanza ushuhuda.
Chaka
Andiko ni mbili, nakupa nafasi ya mwisho. Pole pole, pole pole, pole pole, pole pole, pole pole.
Sasa mimi naomba niulize swali la kwangu kwa sababu hili halitakuwa na nini.
Wata pole pole, pole pole, pole
Ameomba ulize swali, ina
Naam.
pole, pole pole, pole pole.
maana lile amefika mwisho,
Hapana, hawa.
Naam, nimefika mwisho wa hilo.
amekubali
Oh.
Kwa hivyo naomba niulize swali.
Sasa kidogo tuna wasikilizaji, nafikiri mjadala unakwenda vizuri.
vizuri.
Vizuri. Naam.
Sasa ni wakati wake mchungaji awaulize swali.
Kuna shida.
Uliza swali.
Alright, mimi nitarudi katika maneno yangu ambayo niliyajengea kwamba Qur'ani haijapinga kifo cha Isa, isipokuwa kuelewa kwenu ndo kumekuwa kubaya, na ni kuelewa kwa ile aya ya 457 pale aliposema Allah au Wayahudi hawakumuua wala hawakumsulubu.
Naam.
Nikakupeni mfano wa Qur'ani sura ya 8 aya 17. Naomba uirudie niulize swali langu.
Rudia hiyo haya.
Naam.
Leo ndo nadhani utaelewa vizuri kuhusu hiyo, bado hujaelewa.
Sawa sawa, na ndio maana nataka niulize.
Asante sana.
Isome alafu niulize swali
8:17.
Hebu isome tafsiri, nisome na mantiki pia.
langu. Naam.
Allah anasema wama ramaita idh ramaita walakin, ndio nasoma hivyo maneno ya Allah.
Alafu itolewe sababu nuzuli ya hiyo aya kushuka.
Wama ramaita iko wapi?
Anasema Allah
Wama ramaita
8:17.
8.
8:17 nimefika.
Wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama.
idh ramaita walakinna Allaha rama.
Alafu nyingine inasema falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama.
Hiyo aya tunajua vile ilivyoshuka, hata wewe
Isome baba.
Kwa jina la
Aisome tafsiri.
anaizungumzia kwingine
Mwenyezi Mungu mwingi wa
Naam.
kabisa, lakini
rehema mwenye kurehemu.
Naam.
mpe nafasi ya
Hamkuwaua nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua. Na hukutupa wewe mtume ule mchanga wa
Wa kigao cha mkono wako.
katika kigao la mkono wako ulipotupa, ukawaingia wote machoni mwao. Hukufanya wewe haya, walakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyeutupa, yaani ndiye aliyeufikisha katika macho yao wote, yakawa yanawasha washa kuliko pilipili, wakaenda bio. Alifanya hayo Mwenyezi Mungu ili awape walioamini hidaya nzuri itokayo kwake. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye asikiaye na ajuaye.
Asante. Na naomba nikukumbushe kwamba msikilizaji, Wayahudi walimjia Muhammad Maka, wakamwambia tutakuua kama tulivyomuua Isa.
Sijajua Qur'an.
Allah akashusha aya, anasema hawakumuua hao Wayahudi wala hawakumsulubu. Sasa katika aya hii pia vile vile Waislamu wamekwenda vitani, vita vya Badri, wameua makafiri wengi washirikina. Wakaja nao wakaanza kujigamba kwamba japo tulikuwa wadogo sisi tuliwaua. Allah anakuja anakanusha, anasema hamkuwaua ninyi, bali Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua.
Naam.
Na wewe mtume hukutupa ule mchanga uliokuwa katika kigao cha mkono wako, bali Mwenyezi Mungu ndiye aliyefanya hivyo. Bi maana Mwenyezi Mungu ndiye alikupa uwezo wa ule mchanga kuwafikia macho yao. Mwenyezi Mungu ndiye alikupeni uwezo wa kuwaua wale washirikina. Swali linakuja hapa katika haya hii, je, Allah anakanusha kwamba wale watu hawakufa katika vita vya Badri au anakanusha nini? Linganisha aya hizi mbili halafu unipe jawabu lako kwa kulinganisha aya hizi mbili.
Asante sana.
Bwana Mwenyekiti, kabla Suleimani ajibu swali, swali lenyewe liko nje ya mada, kwa sababu hatuzungumzii waliouawa katika vita vya Badri.
Naam.
Sawa.
Hapa katika mada ya leo tunazungumzia kifo cha Yesu, na hii aya ya Qur'ani nashukuru inaweka wazi Mungu ndiye anayeua.
Msalabani
But ajabu ndani ya nini, ndani ya Biblia yake iko mambo mengine tofauti. Kama anavyosema Suleimani Mazinge, kuna aya ni kila nikikaa naye napenda sana katika mada zake zote hakosi hiyo aya ambayo ni 8:44, 8:44 46 kitabu cha Yohana.
Naam. Yohana.
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Mwenyekiti, kabla aende asije akasema hili swali alipo ndani ya mada, kwa sababu mada, angalia, Wayahudi walijigamba wakasema nini? Ewe Mtume Muhammad, tutakuua kama tulivyofanya nini?
Tulivyomuua.
Tulivyomuua Masihi Isa. Allah anakanusha, anasema hawakumuua wala hawakumsulubu, kwa sababu hilo tendo lenyewe
Hawakumsulubu.
ni Mungu mwenyewe alifanya muue Yesu.
ni yani ndiye tulia kwanza, yani Mungu
Yeye ndiye amsulubu sasa.
Ndio hiyo.
Mungu ndiye amsulubu.
mwenyewe ndiye aliyesababisha.
Sasa we sikusababisha we.
Kwa mfano kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Yani tulia kwanza.
Inni kwa ile kauli yako, inni mutawafika, mimi nitakufisha.
Tulia kwanza. Tulia.
Yani mimi mwenyewe Mungu ndio nitakayekuua.
Hiyo
Sasa Mungu anavyofisha tulia kwanza.
Sasa subiri.
Mungu anavyofisha, mathalan hata leo yaweza ikatokea ajali, sawa? Kwa jibu la haraka haraka tunaweza tukasema wale watu wameuawa kwa ajali. Hilo ni jibu la haraka haraka. Tutasema dereva bana alikuwa anaendesha gari, watu amesababisha ajali. Lakini kumbe wale watu ni kadari ya Mwenyezi Mungu, walikuwa wameandikiwa huyu bwana ataishi miaka 50 atapata ajali ya barabarani. Sasa sisi tunasema yule bwana amefishwa na gari, lakini kumbe ni Mwenyezi Mungu. Ndio nakuleta katika ile 8:17.
Kauli ya huyu mtu bwana mwenyekiti ni kwamba
Kidogo kidogo. Unajua mpaka sasa hivi sijaelewa swali.
Swali
Kidogo. Wacheni aulize swali.
ni hili. Wayahudi walivyokuwa wakijigamba, Mungu anakanusha majigambo yao kwamba wao ndio wamemuua Masihi. Mungu anasema hiyo kauli sio kwa uwezo wenu. Unaona? Sio
amesema wamakataruhu hawakumuua.
hamukumuua wala hamkumsulubu. Ndio hiyo hiyo kale kwa mfano Waislamu nao wakaja wakajigamba kwamba sisi tumekwenda vitani tumeua. Allah anasema hamkuwaua ninyi.
Kidogo. Unaona?
The truth is kina Abu Jahali na wenzake waliuawa katika vita vya Badri.
Pole pole. Unajua hizi aya haziingiani. Kidogo pole pole.
Zinaingia na kabisa, mnasaba ni ule ule mmoja.
Pole pole. Aya msalaba, hikma ya Mwenyezi Mungu aliyetumia hapo, wama kataluhu wama salabuhu.
Wama salabu.
Hapa ndio kuna mada wama salabuhu. Hapa ndio kuna Hapa ndio kuna mada kidogo.
But ile ya Badri ni nyingine, maana ule ulikuwa ni msaada wa Mungu, amewasaidia Waislamu.
Hapa ndio kuna mada kidogo. Hapa ndio kuna mada. Hapa ndio kuna mada kwa sababu
Sasa nakuombeni mnijibu hilo swali. Kwa sababu gani hili swali lipo ndani ya mada? Kwa sababu yote ni majivuno ya watu. Haya ni majivuno ya Waislamu na haya ni majivuno ya Wayahudi.
Naomba niingie kwa ile swala lako kidogo.
Unaona? Sasa hebu jibuni, je, Waislamu waliua ama hawakuua?
Bwana mwenyekiti, huyu ndugu, kwanza nataka niseme kitu kimoja bwana mwenyekiti. Haelewi anazungumza nini. Kwa mujibu wa Qur'ani anavoleta yeye ni kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye amuue Yesu. Sawa? Ndio anavoleta huyu. Kwamba Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ni amuue yeye mwenyewe Yesu. Sasa ndani ya Biblia pia Mungu anaua.
Sawa kabisa Tahir.
Ngoja kidogo, subiri. Subiri. Ukisoma 32:39 Kumbukumbu inasema fahamu ya kuwa mimi, naam mimi ndiye Mungu, wala hapana Mungu mwingine.
Naua mimi.
Naua mimi mwenyewe na nahuisha mimi.
Na nauisha mimi.
Mbona Mungu mwenyewe hakushuka akamuua Yesu msalabani?
Asante.
Ngoja kidogo namaliza. Kwa kauli yako unaokuja na wewe, ilikuwa hakuna haja ya watu kwenda kumshika kumpe, ni Mungu mwenyewe ateri.
Askari wengi batalioni mzima ya kazi gani?
Ya nini? Ya nini? Na Mungu mwenyewe ndiye anayeua, angeshuka yeye mwenyewe. Subiri. Angeshuke mwenyewe akaja akaua kama unavyotaka wewe. Bwana mwenyekiti, huyu mtu hana swali.
Mwenyekiti, kila mwenyekiti.
Tusemele lillahi taala, hata wasikilizaji hapa hawapati chochote kutoka kwa swali la huyu ndugu.
Kwa mujibu wa Biblia, Mungu ndiye anayeua. Mungu kwa mujibu wa Biblia, na andiko katoa mwenyewe. Kwa hivyo shetani mikono ya watu ni kisababu ama ni instruments ambazo Mungu anazitumia.
Uongo.
Ngoja ngoja andiko, tulia kwanza baba.
Uongo wako kwa mujibu wa Biblia huu unasema uongo.
Ngoja kwanza, tulia kwa sababu mimi
Nini Mazige?
Kwa mujibu wa Biblia unapingwa na aya.
mwenyekiti.
Uliza aya gani inayokupinga?
Ngoja kwanza kabla uende kwa haya, nisikilize mimi. Mimi ndio mwenye imani ya Biblia.
Nani?
Kwa mujibu mimi mwenye imani ya Biblia, wewe.
Maana leo nakubali eh?
kijana
Ndio maana Yesu anasema hivi, hakuna mtu aniondoleaye uhai wangu. Unaona? Hakuna mtu mwenye uwezo huo. Na ndio maana walipokuja, tulia kwanza,
Ni nani anayemuondolea uhai Yesu?
Bwana Mazige, hapa wacha tu, wacha hii kesi tumalize, nikupe nafasi vizuri, malizie vizuri.
nakuja. Sasa ngoja kidogo kabla uende.
Atupatie
wacheni
Tulia.
mahala, atupe
aongee kidogo,
Mwenyekiti, naomba unitetee.
mahala Mungu alimuua Yesu.
naomba wacheni aongee, wacheni amalize.
Naomba unitetee. Kwa mujibu wa imani yangu mimi, heri na shari vyatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Jawabu hakuna bwana.
Kwa hivyo kifo mpaka kifo, ni imani yangu mimi.
Imani yake huyu.
Na imani ambayo nimeijenga kutoka kwa Biblia. Na naweza nikakupa udhibitisho.
Elihi wa sharihi minallahi taala.
Elimu hiyo labda ndugu zetu hawana, kwa sababu wao wanamuona shetani kuwa ndio kisababishi. Hapana, shetani wanamuona wao kwa sababu ndio hao waheshimiwa, sijui kama Waislamu, lakini wenyewe watasema.
Nani? Waislamu. Oh, Waislamu wana imani yao. Sasa kidogo sasa Waislamu wana kuna imani yetu ya kuna ile tunaamini shari na khairi min Allah Ta'ala.
Sasa mwenyekiti, na ndio ambalo jambo ambalo naliamini.
Naam. Aha.
Kwa sababu gani? Mathalan, ukisoma Biblia hii iko kidogo, lakini ni mfano tu. Yusufu ameuzwa na ndugu zake kwa mujibu wa Biblia, wakamuuza kwenda utumwani. Lakini Yusufu ukimuuliza katika Mwanzo 45 anasema it is God who sent me ahead so that I could redeem the nation. Kumbe Mungu ndiye aliyenituma mbele. Kumbe kile tendo la kuuzwa, japo linaonekana ni tendo la kishetani, ni tendo la jealousy ndugu yake amemuonea, kumbe ni Mungu alikuwa anamtanguliza Misri. Unaona? Ndio maana nikakwambia heri na shari vinatoka kwa Mungu. Kisoma katika Isaya 47 haya ya 5 na wengine.
Hiyo tunakubali ehe.
Kwa hivyo ukija habari za kifo cha Yesu, it is something that started from God. Ndio maana katika Acts chapter 4 kanisa linaomba, linasema ni kweli Herode na Uyahudi nzima walikutana ili kutimiza mapenzi yako wewe Mungu.
Started from the God. Mbona hapa habari zinahitalifiana?
Kwa hivyo kifo ili wewe Suleimani
Kwa nini habari zihitalifiane?
Pole pole, mnaenda vibaya, tunaharibu.
ufe, ili wewe
Unajua nini?
Huyu anazunguka bwana mwenyekiti na jawabu maswali hana.
Pole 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 pole. Na hapa ni pole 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 pole, mnavyokwenda
mnanikata kauli.
sasa tushaanza kucreate kitu nyingine. Unajua tulikuwa tuna pole pole, mmeanza kucreate kitu nyingine.
Mnanikata kauli.
Kwa sababu sasa ukileta issue ya kuwa kifo ya Yesu chanzo chake ni Mwenyezi Mungu,
Kifo ni makusudio ya Mungu. Yes, chanzo chake ni
Tunaomba andiko.
na sasa hapa inabidi utathibitisha na walimu wangu pia watakuhoji.
Mungu. Naam, sawa.
Haya, endelea.
Sawa, na ndio mimi nimetoa andiko katika Matendo ya Mitume sura ya 8 aya 28 kuendelea.
Soma.
Isome baba.
Bwana mwenyekiti, hapa ni kama tunazungusha muda unapotea.
Isome mwenyekiti kabla unikate kauli.
Huyu bwana amesema Kuhusu ile swala lililoulizwa kuhusu Yesu wa kuongea msalabani na wakufa chini, amesema hiyo ameshindwa.
Alisema hiyo.
Sasa hata sasa hapa tunajadili nini?
Ndio maana
Alisema hiyo iwachwe.
naomba nisomee
Si kwa sababu ameshindwa,
Iwachwe sasa.
Suleiman.
imeshindikana. Sasa hata tunazunguka
Iwachwe hiyo basi.
Sheikh
tunajadili nini? Twende
Soma hiyo.
Suleiman, naomba nisomee andiko.
Yes.
Matendo ngapi?
Matendo sura ya 4 anza 27 pale.
Kwa hiyo wasikilizaji, tutakwenda sasa kuingia deep nani chanzo cha
Chanzo
Sasa tunaingia
mpango.
na si kifo tu cha Yesu.
chanzo ni nani?
Mpango ni nani?
Kifo cha kila mtu.
Nani kapanga?
Mzaburi anasema all the days, siku zote ambazo aliandikiwa
Sasa ikiwa ni kifo cha kila mtu,
Tusifuate ya kila mtu, tufuate Yesu katika mada.
mwanadamu. Ndio.
itabidi tupange siku ya kifo cha kila mtu.
Sikiliza.
Bwana mwenyekiti, leo ilikuwa ni kifo cha
Sikiliza. Nipo kwenye kifo cha Yesu, soma andiko.
Hiyo ya kila mtu tunatoa, hiyo kila tunasoma hii mpango.
Matendo 4,
Matendo 4 anzia 27. Kwa hivyo ili kifo kitendeke lazima kimetokana na Mungu.
Matendo 4:27. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu.
Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato na mataifa yote, the nation, the Gentiles, na Israeli wote walikusanyika katika mji huu wa Yerusalemu, sio Maka na Madina au kwingine, Yerusalemu.
Juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta.
Mtumishi wako yake Yesu, sawa, uliyemtia mafuta.
Na ni uongo, Yesu hakutiwa mafuta na mtu, wala Mungu hajamtia mafuta.
Endelee.
Hii tayari ni uongo. Hakuna mahali Mungu alimweka Yesu
Sulemani, nimekuomba
Kidogo.
mafuta. Wacha tuendelee, wacha
unisomee andiko.
Soma andiko.
tuendelee, wacha tuendelee, wacha tuendelee
Nimekuomba
Soma
na kusomea
unisomee andiko.
andiko, soma andiko.
tu, lakini ikifika mahali ni uongo, mimi nasema tayari ni uongo.
Soma andiko. Haya.
Sasa unaposema ni uongo wakati
Na
Soma.
Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu maana amenitia mafuta.
si yake yale maneno yale ni ya Isaya.
Isaya ni nabii, anabashiri.
Ngoja, Isaya ni nabii, hakuwa na bashiri.
Kidogo
Ngoja
Soma baba.
kidogo wewe Suleiman anakuambia Yesu hajasema, ni Isaya.
tutakuja hapo
Okay, nisomee andiko hilo, endelea.
na tuendelee.
Ni Isaya alisema, sio Yesu.
Uliyemtia mafuta ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee.
Na mashauri yako yamekusudia tangu zamani.
Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako.
Amen. Amen. Yaani nasikia moto kabisa. Kwa sababu maneno haya ni maneno ya kanisa linaomba sasa. Inasema ni kweli Pontio Pilato na Herode na Wayahudi na watu wa mataifa walikusanyika katika mji huu ili kutimiza whatever mashauri yako yalijua tangu zamani, makusudio yangu tangu zamani. And exactly that's what I'm telling you, kwamba tukio ambalo tunaliona ambalo limekuja kutumia. Ndio maana Yesu anasema nilikuwa na uwezo wa kuitisha 12 regions ya malaika wakuja na kunilinda. Unaona? Hata kwa mujibu wa imani ya Qur'ani inasema kwamba alikuwa na Roho Mtakatifu tangia utotoni anamlinda. Sasa malaika mmoja aliweza kuangamiza watu 70,000 Israeli, mmoja tu. Sasa 12 region, na region moja kwa mujibu wa historia kwa Romans, region moja ni askari 6,000. Yesu anasema ningeitisha legion 12, that is around 72,000 angels. Lakini anasema kwa makusudio haya nalikuja. Kwa hivyo kimsingi kifo cha Yesu kimesababishwa na kujua kwa Mungu na mashauri ya Mungu tangu zamani, na ndio andiko alolitoa Yusufu kwamba this is the Lamb of God slaughtered before the foundations of the world. Kwa hivyo salvation yako wewe, wokovu wako na wokovu wangu ni jambo ambalo Mungu alilikusudia from eternity past.
Alichinjwa.
Hakuna kitu ambacho kinampata Mungu kwa ghafla, eti wao Wayahudi wanataka kumuua ati alikuwa ajui. God knew and God ordained
Ushuhuda sasa,
Unajua
kwamba atakaa
ushuhuda sasa,
tunapeleka mjadala kama Bishop
miezi hiyo.
ushuhuda.
Steven.
Sasa si mimi Bishop baba.
Pole pole. Ushuhuda kanisani.
Anasema hata yeye ni bishop.
Pole pole. Kupanda mbegu kanisani.
Naam.
Sasa sipo kwenye masuala ya kupanda mbegu, nipo kwenye masuala ya maandiko.
Kuhubiri hapana, yote. Kila kitu iko na pali, iko na sehemu yake. Likulli makan lahu maqal wa likulli maqal lahu makan. Waarabu wanasema kila jalsa, kikao ina maneno yake na kila maneno ina jalsa yake.
Naam.
Huwezi kuchukua maneno ya vijureni upeleke msikitini. Kwa hiyo kidogo kidogo ushuhuda, ushuhuda, ushuhuda.
Kwa hivyo swali langu bado mmelijibu au hamjalijibu?
Unajua hapo hawa wanaosubiri Sheikh Yusuf wanasubiri chanzo, sababu.
Ya kifo cha Yesu.
Mimi mwenyewe hapa niko bwana mwenyekiti,
Mwenyekiti, swali langu mmelijibu ama
Kidogo.
nasubiri
hamjalijibu?
Hapana, wewe umecreate kitu kingine hapa. Umecreate, nikawaambia hao wanasikiza. Unajua hapa tuko live mbele ya watu. Sasa ndio wewe umecreate kitu kwa kifo cha Yesu ni mpango wa Mungu.
kwamba ni mpango wa Mungu, na ndio
Walimu wangu.
Na
tunataka tupate hii haya.
Haya.
nimetoa maandiko, nimethibitisha, nimetoa Matendo sura ya 4 aya 27 kuendelea ambayo umeisoma.
Andiko gani? Andiko gani?
Unaona?
Hii ni reported speech.
Irudiwe.
It is reported speech true.
Sio maneno ya Mungu, not the word from God, it is a reported speech.
Sasa hilo swala kwamba sio maneno ya Mungu ni kujua kwako, kwa sababu huwezi ukatafsiri Biblia in Islamic theology.
Bwana mwenyekiti, hii hapa nakwambia we are lost in the time. Hili swala huyu bwana we are wasting, samahani.
We are wasting, eh?
Huyu ndugu hili swala lilimshinda zamani. Now we are still wasting and we are going to waste a lot of time.
Kweli.
Na pia nitatumia, I can say also we are lost and we are going to lost.
If I can redeem one soul here, it is not wasting time.
Wacha nitumie pote mbali. Sasa iko hivi. Hili swala huu ndugu lilishamshinda.
Naam.
Hakuna ushahidi wa kuthibitisha Yesu aliuawa kwa sababu Biblia yenyewe inajigonga, hata anatetea vitu ambavyo msingi wake hakuna.
Labda nikubadilishie swali, maana hili linakuwa limekushindeni jamani.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kidogo.
Kwa hivyo bwana mwenyekiti, hii mada ya kwamba Yesu aliuawa msalabani, hii mada ni kama ilikwisha, kwa sababu huu ndugu ametupa mpira. Ukiona mtu anacheza boli uwanjani, ameletewa pasi, anasema hiyo hiyo hiyo, mimi hiyo tuache. Ina maana mechi imefanya nini?
The truth is,
Kidogo, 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 kidogo,
Imemshinda.
mwenyekiti, you are unable to answer my question.
kidogo, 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 kidogo. No, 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 no.
8:17 the
Kidogo,
Don't have any
Quran.
kidogo, kidogo.
question.
Unajua tunajaribu kuleta sasa, angalia.
Huna swali lolote Chaka.
Kidogo pole pole, pole pole. Chaka, nafikiri tunaelewana sana zaidi ya yote ambayo kama anatusikiza hapa. Umecomment kuhusu, umetoa reporting speech kuhusu kifo cha Yesu. Sheikh Yusuf, nakupa dakika 3. Chanzo cha kifo cha Yesu, nani alipanga mpango wa kifo cha Yesu ili afike msalabani?
Bwana Mazinge, naomba kwanza kabla ya chanzo cha kifo cha Yesu, maana hakufa. Sababu ambayo ilifanya Mungu amlete Yesu ni ipi?
Hiyo ishaisha, hiyo swali alikataa ijibiwe, imefanya kwa msalaba sasa sio authentic tena, sio habari ya kujadiliwa. Kuna kitu amecreate sasa hapa ya kumalizia.
Mimi namaliza huko.
Anasema imepangwa na nani?
Sasa hiyo ni mpya mpango sasa.
Mungu.
Kwanza napenda mpango wa Mungu kwa Yesu, ama Yesu sababu yake kuja duniani ilikuwa ipi?
Ni nini?
Marko 1:38.
Ilikuwa ni kuuawa.
Sikiliza vitu sasa.
Marko 1,
Hayo unasema we bishop, hapa unasoma. Shaka kuna shaka mingi.
Marko 1:30.
Soma.
Na naomba 27:45 na 10:39 amesema isirudiwe.
38.
Amesema isirudiwe na isisomwe. Kwa hiyo huko amesema na alisema na hamasa.
Amesema hiyo.
Alisema hiyo kitu tumefunga.
Mwenyekiti, sasa nitakuwa najadili na watu watatu hapa.
Hapana.
Kwa sababu wewe ni moderator, you're
Hebu maliza
Na
supposed to be in the middle ground.
andiko, soma.
kidogo no, nawaambia lazima ni wa control.
No, you're supposed to be on the middle ground.
Unajua huyu amerudi rudi pale na wewe umesema hapana. Yusuf, naomba 27:45 na 10:39 isirudiwe.
Mimi namaliza hapa. Hapo sirudi. Sirudi hapo. Hiyo ilisemekana tu hapo.
Soma.
Soma andiko.
Umesema Marko gapi?
Marko 1:38.
1:30 anasema, akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu,
Yesu anawaambia twendeni mahali pengine, waende vijiji vyote.
nipate kuhubiri huko nako.
Yesu ahubiri mpaka vijijini, alikuwa ni mhadhiri Yesu, anaenda mpaka kwa vijiji.
Ehe. Maana kwa hiyo nalitokea.
Kwa hivyo Yesu, sababu ya kuja kwa Yesu kutoka kwa kinywa tohara chake mwenyewe, anasema ametokea ama amekuja duniani ili ahubiri vijijini, sio afe.
Kweli.
So hii mambo ya kufa sio mpango wa Yesu wala mpango wa Mungu. Na ndio unamuona Yesu alikwenda katika bustani ya Gethsemane akamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Hataki, walakini sio kama nitakavyo mimi. Yesu anaogopa, hataki kifo. Maana kifo si mpango wa Mungu. Kifo ilikuwa ni mpango wa nani? 22:3 Luka.
Na kama ingekuwa ni mpango wa Mungu, Yesu asingeomba hayo maombi ya kutaka asiende.
Hangeomba epukane, si alikuwa amejitolelea.
Ina maana mtume wa Mungu anapinga agizo la Mungu, anambia Mungu, mimi sitaki kwenda, niondolee. Na kama ingekuwa ni mpango wake asingeomba hivyo.
22:3 Luka.
22:3 kitabu cha Luka
Kama ingekuwa mpango wa Mungu hangeomba. Sasa anaomba, anasema jamani, wewe unafikiria Yesu si mwanadamu, unafikiria penda kufa huyo?
22:3 Luka, Maandiko yanasema hivi.
Ndio. Inasema nini?
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Ndio. Ndio.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari.
Tulia. Kumbe aliyekuwa anataka Yesu afe, mwenye kupanga hii kakala, tunasema kakala hii yote, alikuwa ni Ibilisi. Ndiye kamwingia Yuda, ili Yuda hangeweza kumsaliti Yesu bila Ibilisi. So mpango halisi wa kifo cha Bwana Yesu ulikuwa ni mpango wa Ibilisi. Ndio mimi nashangaa Mwalimu Shaka anaposema Mungu ndiye alipanga tangu zamani, ilikuwa ni kadari ya Mungu. Hivi mimi nashangaa Mungu anashirikiana na Ibilisi
Haiwezekani.
tena? Ikiwa kweli alifaulu Ibilisi, mwenye kusherehekea kabisa kifo cha Yesu, hapa anafaa kuwa nani?
Inafaa wamshukuru sana Iblisi hawa kwa sababu walitumika kumkomboa, kuwakomboa.
Naam. Kwanza kabisa jambo ambalo umelisema
Na ndiyo Mwenyezi Mungu akakataa.
Utahoji andiko?
na nataka kuhoji andiko.
Utahoji?
Kwanza kabisa Yesu amekuja kufundisha Injili, ni kweli, lakini sababu kuu iliyomleta, sababu kuu anasema katika Marko sura ya 10:45, mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa
Ngoja
Bali
bali
tuisome.
kutumika.
kutumika na kutoa nafsi.
Ngoja tuisome Marko 10.
10:45.
Haya, ngoja tuisome Marko 10:45.
Unaona?
Kwa maana mwana wa Adam naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Sawa? Ndiyo. Kwa hivyo kwanza amekuja kutumika, kuhubiri, kufanya, kuponya, kutumika, kutumishi.
Naam.
Lakini zaidi ya hayo ni kutoa nafsi yake iwe fidia kwa ajili ya wengi. Ndio maneno yake anayasema. Kwa hivyo hakanushi kile ulichosema, anasema zaidi ya hayo nimekuja kutoa nafsi yangu iwe fidia kwa ajili ya wengi.
Bwana Mwenyekiti, kwa vile anajadili maandiko yangu, mimi narudi kwako
Kwa hivyo iwe combine.
Mnahojiana,
Na kidogo kidogo.
Bwana Shaka.
mnahojiana.
Hapo hapo, nini maana ya kutoa nafsi iwe fidia?
Sasa si nikuoje kwanza?
What is the meaning of that word?
Nini maana yake? Nini maana yake?
Nini maana ya kutoa nafsi iwe fidia?
Maana yake ni kwamba yeye mwenyewe amekuja kwa ajili ya kufia wanadamu.
Sio kweli. Napiga kwa andiko 3:15 kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Kutoa nafsi iwe fidia ama kutoa nafsi yako ni kufanya nini? 3:15 andiko linatafsiriwa na andiko 3:15 Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana. Bwana mwenyekiti, wewe tulia, tusikiliza kukurukakara hiyo.
Mimi naomba, tena naomba msirudiwe ile alibeba ama alibebewa msalaba.
Isirudiwe hiyo.
Na hii aliongea msalabani ama alipelekwa akiwa maiti.
Isirudiwe.
Hiyo mbili kama mwenyekiti. Isifanye nini?
Hata kwa hii Biblia yake tutafuta.
Isirudiwe, isirudiwe.
3:15 waraka wa kwanza wa Yohana inasema hivi: kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji,
Sikiliza nini maana ya kutoa nafsi. Ni nani? Ukichukia ndugu yako wewe ni muuaji. Sio kwamba kuchukia tu wewe unakuwa muuaji.
nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele.
Yeyote anayeua hana uzima wa milele. Ukichukia ndugu yako huna uzima wa milele.
Muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Naam.
Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu.
Ndio. Aliutoa uhai wake. Ndio. Kwa ajili.
Imetupasa kwa ajili ya hao ndugu.
Kumbe kutoa uhai ni kupenda nini?
Ndugu.
Ni kupenda mandugu.
Kupenda madugu. Ukichukia ndugu yako wewe unakuwa nani?
Muuaji.
Kumbe kutoa uhai sio kufa, ile kifo ambacho anafikiria huyu, ni kupenda ndugu zako.
Hebu kidogo una hoji.
Na hoja unalolisema ni sawa kwamba
Naam.
Amekubali.
tunapowapenda ndugu zetu tunajitoa kwa ajili yao.
La.
Kwa hivyo hilo siwezi kukanusha, lakini huyu Yohana anakuthibitishia kwamba huyu Yesu alikuja na akafa. Katika hiyo hiyo Yohana wa kwanza, tulia kwanza.
No, kidogo kidogo kidogo.
Naam.
Hapa katikati yenu mnapohojiana, mimi kama mwenyekiti ili nipate raha kabisa. Wewe umetoa maana halisia ya kujitoa.
Na.
Tupe maana halisia.
Na wewe ya kujitoa ni nini?
Maana kabla hujatoa kwanza
Kutoa nafsi.
Kabla hujatoa kwenda huko, maana ya uhalisia ni nini?
tupe maana.
Ndio maana nimekwambia hivi, kujitoa ikija kwa maana ya Yesu, namna alivyojitoa ni kule kujitoa msalabani.
Ni nini? According to what?
According to the Bible,
Tupatie meaning.
kwamba alijitoa msalabani.
Maana ya kujitoa.
Mimi nimemuonyesha ni kupenda ndugu.
Huyu ametoa maana, ukasema kweli sahihi na ukaunga mkono. Na wewe sasa tupatie maana halisia.
Ndio na mimi nione kama ni sahihi.
Tafsiri ya kujitoa.
Kwanza kabisa nisome tu hiyo Yohana Hii Yohana sura ya pili. Yohana wa kwanza sura ya pili. Anasema watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho cha dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na za dhambi za ulimwengu wote. Kwa hivyo anakuwa kipatanisho.
Maana halisia ya kujitoa.
Nini? Sawa, ndio huko nakueleza.
Hii ya kipatanisho kwanza nakataa.
Pole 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 pole. Hapa hapa pole pole kabla hii andiko itafanyiwa sasa. Maana halisia ndio nasubiri. Wewe umetoa maana halisia akaunga mkono. Sasa wewe toa pia maana halisia.
Maana amerekebisha, amesema ni kufa msalabani
Mimi nimekurekebisha, nimekwambia hivi kwa mujibu wa Biblia. Kwa mujibu wa Biblia.
Unajua mwanzo wewe ndio ulitoboa. Ni kama ndio ulianzisha.
Hii mada ilikuwa imeisha, lakini wewe ndio ulichipuza ukaja mambo ya maana.
Kwa sababu ulisema maana halisia ya nini? Maana halisia kujitoa.
Sawa, kujitoa kwenyewe ndio huku katika na nitaomba nimalizie hapa. Katika Mathayo 10, katika Yohana 13, huyu amesema kwamba shetani alimwingia Yuda.
Wasikilizaji kwanza kidogo, wasikilizaji wetu wapendwa, na tunakwenda katika tamati, lakini pastor anataka kuwapatia maana ya kujitoa kama vile mwalimu wangu ametoa akaunga mkono, na yeye pia anataka kuwapatia maana ya halisia, maana ya kujitoa.
Okay.
Haya, tumsikize kwa dakika 3.
Katika Yohana sura ya 13 Yesu anatabiri kwamba mmoja wa wale wanafunzi atamsaliti.
Naam.
13 ngapi?
Ukianza 21, lakini naomba nisome tu kwa sababu ya muda, nisome 25.
Mwalimu Chaka kidogo. Unajua hatuwezi kwenda katika tamati ya kongamano ama katika tamati ya mjadala hujanipa maana halisia.
Yeah. Ndio nakuja maana halisia ya kunini, ya kujitoa manake nini?
Wewe umeanzisha. Ala, asante.
Basi yeye ali akimwelekea Yesu kifua chake akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtolea tonge na kumpa.
Kuna watu wanaandika Bwana Chaka ni 13 ngapi?
Sura ya 13, nimesema ukitaka kisa kizima anza 21, lakini nimeanza 25 kwa sababu ya muda.
Okay.
Okay.
Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtolea tonge na kumpa. Akatolea tonge, akalitoa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Na baada ya hilo tonge, shetani akamwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Unaona? Kumbe hili shetani amwingie Yuda ili Yuda haondoke kwenda kumsaliti Yesu, ili Yesu hauawe. Kwanza kabisa Yesu ndiye alipeana permission, alimpa tonge.
Andiko zitafanyiwa ukarabati kabla ya kuenda kwenye tamati, lakini kidogo naomba hao wanaosikiza wanataka maana halisia ya kujitoa.
Sawa? Sawa. Kwa hivyo kumbe ndio huku.
Maana ya toa isomwe.
Si ndio hii nimesoma kwamba kumbe Yesu amepeana tonge kwa Yuda, Yuda akaingiwa na shetani. Bimana kama Yesu asingelipeana lile tonge kwa Yuda, shetani asingemwingia. Na ndio maana nikakwambia shetani
Hatuna nafasi ya kuhoja sasa hiyo andiko.
Kwa hivyo ina maana lile tonge ndio lilikuwa ni ukaribishi wa shetani kwa Yuda,
wa shetani.
lile tonge alilopeana Bwana Yesu ndio ilikuwa ni ruksa, ni kibali.
ya kwamba njoo mniue.
Ndio maana nikakwambia huyu aliposema kwamba shetani anastahili kusifiwa, sio, because shetani ni kiumbe na Mungu, tulie kwanza, Mungu anaweza akatumia viumbe vyake anavyotaka yeye.
Unajua nimesubiri.
Na ndio maana ukija hata kwenye Qur'ani sura 19 aya 82, Mungu Allah anatuma,
Maana unaweza kutupatia maana ya kujitoa? Brother, unajua unaangalia pole pole,
ndio anatuma mashetani, majini,
Kwa
unatapa tapa
unaona,
watu wabaya.
Chaka pole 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 pole.
kwa watu wabaya kama waliomuua Yesu.
Suleiman kidogo tunaenda kidogo, tunaenda vibaya,
Kwani walikuwa watu wazuri? Walikuwa watu wazuri?
Unajiua hujui, unajimaliza hujui.
tunaenda vibaya, tunaenda vibaya, tunaenda vibaya. Maana ya kutoa utatupatia maana yake? Vile ametoa andiko safi, maana ya kujitoa ni kumpenda nani? Ndugu yako.
Maana ukisema ni kujua basi itakuwa suicide hiyo.
Tena akaridhika. Nampa na dakika nyingine mbili, alafu hiyo andiko zote alitoa itafanywa ukarabati.
Hebu kidogo niangalie andiko la Mathayo.
Haya, kwa hiyo dakika Suleiman.
Bwana mwenyekiti, kuna kakitu amegusia huyu ndugu na nikamwambia kwamba anajimaliza mwenyewe.
Naam. Naam.
Hii aya aliyoitoa hapa kuhusu Yohana kwamba alipeana tonge ndo Iblisi akamwingia Yuda ili Yesu asulubiwe.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo inamaanisha kwa akili yake ni kwamba sheitani alipewa ruksa na Yesu mwenyewe ili aje amuue
Naam. Naam. Naam.
Na Mungu mwenyewe kabisa.
Yesu.
Twaib.
Hiyo ndiyo kauli yake.
Naam.
Kwa hivyo Iblisi mwenyewe alipewa ruksa na Yesu mwenyewe aje, na hii ndio imani ya Ufrimason.
Naam.
Ngoja naomba mnisikize vizuri.
Naomba mnisikize vizuri. Hakuna tofauti na Freemason na hii kauli anayotoa huyu.
Hapo ndipo sasa.
Hapo ameingia kabisa. Hapo ameingia kwa sababu gani unajua?
Freemasonic.
Kwa Freemason huwezi kuwa muumini halali mpaka ule mwili wa mtu na damu ya mtu. Na ukija kwa hawa huwezi kuokoka mpaka ule mwili wa Yesu na damu ya Yesu.
Hiyo mpya.
Sasa ile kitu iko kwa huyu ndugu, kama Ibilisi ndo alipewa ruksa na Yesu mwenyewe aje amsaliti Yesu, inaingia Freemason kwa sababu kuna aya moja katika Biblia Yesu anasema iweni, anasema iweni na nia, anasema
Ndia hiyo hiyo.
Iwe nani hiyo hiyo.
kuna aya moja anasema iweni na nia kama vile enendeni, kuweni wapole kama nyoka. Iko hiyo katika Mathayo, sijakumbuka vizuri.
Ya, iweni wenye hekima kama nini?
Kama nyoka.
Kama nyoka. Naam.
Unaona, unajua hao ni maneno ya uongo na ni ushetani, ndio Freemason. Yani Yesu ngoja nimalize.
Sasa kabla uhame kwenye mada uingie kwenye Freemason.
Yesu anaunganisha, yani inamaanisha Yesu anaunganisha watu na nyoka. Na kusoma Ufunuo 22:20 kule naye anasema nyoka ni shetani.
Sasa kabla mwenyekiti, kabla
Kwa hivyo ina maana Yesu anaunganisha watu kwa shetani.
Kidogo.
tuingie kwenye Freemason kwa sababu
Sasa kidogo Alhabib, unajua kuna siku tutakuja kuweka hao Wayahudi walimuua Yesu walikuwa ni Mafrimason.
Sasa hiyo mambo acha tusiongee.
Maziko unanimaliza hapa.
Hata mimi
Mazinge katika hili Mazinge amegonga kwingine kabisa, kwa sababu ukileta swala kwenye swala la Freemason
Hakuna. Nimetoka nje ya mada, nilikuwa nafafanua tu.
ametoka nje ya mada.
kidogo sawa.
Nilikuwa nafafanua tu.
Naam.
Ukija kwenye swala la Yesu, na kweli kabisa mimi nakwambia uwazi, kifo ima ni kifo cha Yesu tunazungumzia au kifo cha yeyote au jambo lolote liwe baya liwe zuri, jambo hili alitendeki isipokuwa biidhnillah, isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hata shetani mwenyewe, I'm telling you, shetani ni kiumbe. Kwani alijiumba?
Lakini Allah wetu hakupanga hiyo.
Akupanga lini?
Haku hiyo ya afe.
Hakupanga Yesu afe.
Hilo swala sawa, wewe kwa mujibu Naam.
Sasa naomba uangalie, nakupa dakika mbili na kidogo nitawapa dakika mbili mbili. Nakupa dakika mbili. Tokea mada ianze, unatapa tapa chaka. Nakupa dakika mbili. Utoe thibitisho yako ya mwisho.
Tutamatishe.
Uambie watu, na ukitoa thibitisho katika Marko au Yohana ndio zile zile ambazo kwamba zilikuwa zinagongana.
Nasipite dakika.
Tuamini huyo, tutupe hii. Waambie watu ushahidi wa Yesu kufa msalabani.
Naam. Ndugu msikilizaji unanisikiliza, ushahidi wa kifo cha Yesu ni ushahidi ambao umetapakaa kote katika vitabu vilivyotangulia katika Biblia na hata katika imani ya Kiislamu. Hakuna haya yeyote ambayo inapinga kifo cha Masihi isipokuwa aya ambazo ndugu zetu wamejengea hoja katika sura ya 4 aya 157 wameshindwa kuielewa kwamba kinachokanushwa pale ni majigambo na majivuno ya wale waliosema kwamba tulisababisha jambo hili. Kifo hakisababishwi isipokuwa ni Mwenyezi Mungu ndiye anayesababisha.
Huyo ni
Mwenyezi Mungu, umenipa dakika mbili.
Oh, sawa.
Mwenyezi Mungu anatuma hata katika imani ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu lazima hatume malaika ulmaut ile nafsi iweze kuondoka. Gari inaweza kabingirika mara 10, lakini kama Mwenyezi Mungu hajakadiria kwamba nafsi fulani hife, haiwezi kafa. Ndio maana
Lakini kwa Yesu
Kidogo.
utapata, tulia baba.
hakutuma malakul maut.
Ndio maana utapata, tulia baba.
Andiko lilotoa inasema aliuweka mwenyewe, alitoa mwenyewe
Wacha malize.
Tulia paka.
uhai.
Tulia. Ndio maana utapata kwamba kwenye ajali inaweza ikasababisha watu 10 wote wamehusika kwenye ajali, lakini mtu mmoja akafa, wengine 9 wakanusurika.
Subhana walikuja.
Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu alikuwa amekadiria kwamba huyu mtu ataondoka kwa ajali hii. Na hata aya za Qur'ani zipo wazi kwamba nafsi haiondoki isipokuwa kwa ajali iliyokadiriwa. Kwa hivyo nikija kwenye Biblia, Mungu alikadiria kabisa kwamba Yesu hatakufa na kufa katika eneo la msalaba. Ndio maana hata Yesu alipoomba kwamba kikombe hiki kiniepuke, Mungu ilikuwa ni makusudio yake kwamba kile kikombe akinywe. Na ndio maana katika Yohana 18 aya 11 anamuuliza Petro, je, kikombe alichonipa baba yangu mimi nisikinywe? So the death of Christ is something that was ordained of God. That's why the prophets from the beginning spoke about it. Na ndio maana likaja likatimia, na ndio maana kabisa nikimaliza, Petro na wanafunzi wengine katika siku ya Pentekoste wanasema, enyi Waisraeli, mambo haya yametukia kwenu. Yesu mlimsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, lakini Mungu akamfufua, na sisi tu mashahidi. Matokeo yake 3000 people wakaokoka siku hiyo. Baadaye 5,000 wakasikiliza ule ujumbe, mashahidi wa Yerusalemu wakaokoka. Wewe unakuja na ujumbe wa miaka 600 baadaye, ujumbe ambao umeshindwa kuielewa.
Qur'ani haijakanusha kifo cha Masihi.
Haya.
Qur'ani imekanusha majigambo ya Wayahudi kwamba ndio waliosababisha.
Haya.
Kumbe Mungu amesema nitakutimizia muda wako wa kuishi, nitakuua kisha nikulete kwangu.
Haya. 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 Angalia kamera sasa, waambie Yesu alibeba msalaba ama alibebewa? Waambie Wakristo. Alibeba ama alibebewa?
Yesu aliubeba msalaba wake hadi sehemu ambayo Simoni Mkirene alisurutishwa kuchukua msalaba wa Yesu, wakamfikisha Goligota au Kalvari, akauawa pale katika Kalvari.
Na hii nyingine ya kubebewa tutupe, tufute.
Mungu awabariki.
Hii nyingine ya kubebewa tutupe.
Nimekupa mfano halisi ndugu Muislamu kwamba hiki visa vingi vimesimuliwa.
Haya, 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 haya. Haya.
Hata ukichukua mfano kisa cha Adamu kimesimuliwa sehemu nyingi katika Qur'ani.
Haya, wasikizaji, nafikiria huyo ni mwinjilisti Chaka. Anasema shikeni hiyo moja na hii nyingine tutaifanyia ukarabati hapa, tutaifuta, tutaiondoa. Ndio unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu.
Mwenyekiti, naomba uwe mwadilifu. Naomba uwe mwadilifu, sijasema jambo kama hilo.
Nitampa dakika mbili Ustaz Yusufu. Yeye kasema kufa na kufufuka kwa Yesu pia watu walishangilia. Kaeka baadhi ya maelezo ambayo kwamba ni ushuhuda. Na wewe pia nakupa dakika mbili, unawaambia nini Waislamu na Wakristo wanaosikiza?
Kwanza kuhusiana na kifo cha Yesu ni jambo ambalo haliwezi tegemewa kabisa katika Uislamu, kwa sababu katika Biblia hakuna aya hata moja itataja kuhusiana na kifo cha Yesu kusiwe na ya pili inayoitirafiana na hiyo. Maana haya ni maandishi ama ni maneno ya watu waliopanga. Mwenyezi Mungu anasema ni dhana, wanafuata dhana tu na hawana ushahidi wa kutosha. Na hili jambo la kuamini kwamba Yesu kafa sio nguzo ya imani, maana hawezi lazimishwa kuamini kifo cha mtu. Mtu ambaye amekufa amekufa, shehe. Huwezi. Mbona tusiulize, tusiamini kwamba, tusiambiwe tuamini Daudi kafa? Mbona tusiambiwe tuamini Musa kafa? Mbona tusiambiwe tuamini Yohana kafa? Maana obvious, iko direct na clear, kifo sio nguzo ya imani. Twajua kwamba Yohana alikufa, twajua Ibrahimu alikufa, twajua Musa alikufa, lakini kwa Yesu jiulize leo, kwa nini leo kuwe kuna mada alikufa ama hakufa? Ina maana kuna shaka kubwa sana, na ndio nakuta shaka ilikuwa kubwa zaidi. Kwa mtazamaji pia ujisomee huko nyumbani, ni kwamba hata kuhusiana na Yuda mwenyewe, Yuda mwenyewe haijulikani alikufa vipi. Haijulikani hata pesa alipeleka wapi. Matendo 1:15 inasema Yuda alipochukua pesa alienda akanunua shamba. Unaona? Alienda akanunua shamba na zile pesa, na alafu yeye akaanguka na matumbo akafa.
Kapasuka matumbo.
Akapasuka matumbo. Ukisoma 27:3 Yuda alirudisha zile fedha. Moja inasema alinunua shamba, ile nyingine inasema alistakiwa na dhamiri zake akarudisha zile fedha. Sisi tutaamini gani? So katika jambo linahusiana na kifo cha Yesu hakuna ushahidi wa kutosha, hakuna haki, kuna shaka. La muhimu ni kufuata maneno ya Allah aliyosema kwamba wanaosema Yesu kafa wamo katika shaka, na kwa yakini hawakumuua, wamakataluhu yakina. Yesu ndakuile mwalimu shaka. Tunarudi kwako bwana mwenyekiti.
Haya, dakika mbili sasa.
Mimi ni kwamba nitarudi pale pale ya kwamba kwa hakika hili swala ni swala ambalo Wakristo hawawezi kulitetea kwa vyovyote vile. Kuhusu kufa kwa Yesu, Wakristo hawawezi kulitetea kwa vyovyote. Ushahidi ni kwamba upo mwingi tu kwamba Yesu hajauawa wala hakufa. Hii mambo ya kudai alikufa akasulubiwa akachukua kikombe akamega akasema chukueni mle, huu ndio mwili wangu. Akachukua kikombe cha divai akaambia kunyweni, hii ndio damu yangu. Huu ndio Freemason wenyewe. Narudi pale pale.
Unapenda
Nanipata vizuri kwa sababu kuu mbili. Kwanza, haiwezekani Yesu kuwa muongo.
Freemason.
Yesu hajawahi danganya. Hawezi kuchukua mkate awaambie kuleni, huu ndio. Wajua ile aya afadhali ingesema chukueni mkate kuleni, huu ndio kama ni dakika zangu mbili.
Mwenyekiti, naomba hiyo mada tuje kuijadili, na ndio maana aliposema sawa, ngoja, unajua amechukua mbili, utachukua mbili.
Dakika zangu mbili namalizia.
Ndio maana niliposema hivi mwenyekiti kwamba alitaja habari za Melkizedeki. Ukitaja Melkizedeki katika Mwanzo 14 alikuja na divai na mkate. Sasa kuna siri pale Ndio huyu analeta Freemason.
Ngoja nikwambie, ndo mimi narudi hapo sasa,
Sasa naomba siku nyingine
Tujadili hiyo.
tutakuja kujadili hiyo.
kwa majaliwa Mwenyezi Mungu nitakuja kukuonyesha, nikuonyesha hata huyu Melkizedeki ni Yesu, nitakuja kukuonyesha.
Asante sana, hakuna neno, hakuna neno, usiwe na
Matatizo yuaenda Marekani, tungemweka hapa Ijumaa siku
Sasa si kwamba
wasiwasi.
zinazokuja.
nikiondoka siji nyumbani.
Bwana mwenyekiti, dakika zangu mbili.
Akirejea tutajadili. Naam. Naam.
Haiwezekani Yesu awe muongo. Hawezi Yesu kuwa muongo. Hiyo ndio imani ya Kiislamu. Achukue mkate amege, awambie kuleni, huu ndio mwili wangu.
Na ndio imani yetu.
Hii 27 mkate.
Mkate unakuwa mwili wa mtu.
Afadhali angesema chukueni mle, huu ndio kama mwili wa, lakini ile aya inasema kuleni, huu ndio mwili wangu, na ni mkate shehe.
Hatari.
Hiyo ina maana ni uongo wa wazi. Akachukua divai ambayo ni pombe akasema kunyweni, hii ndiyo damu.
Jamani, sikiza. Ewe
Hakusema kunyweni, hii ndiyo kama damu yangu, sema kunyweni, hii ndiyo damu, na ni
Damu yangu.
Kwa hiyo Sheikh, kwa hiyo Suleimani, kwa hiyo hawa ni mafrimason.
pombe, si uongo eh? Freemason ndio huo. Freemason ni upi sasa?
mwenyekiti, unapomuita Ali kwamba ni simba ya Mwenyezi Mungu, sio kama simba.
Huyo ndiye Suleimani Mazinge huyo.
Ali ni simba ya Mwenyezi Mungu. Una maana kwamba Ali ni simba?
Kwa hivyo sasa, kwa mujibu wa
Au mtume anaposema kwamba mimi ndio hekima na Ali ndio mlango,
haya maandiko, Yesu
Naam.
haina maana uchukulie vile vitu.
ataonekana yeye ni muongo.
Naam.
Kuna lugha baba, nitakufundisha
Basi khairan inshallah. Nafikiria
Hakuna cha lugha.
siku nyingine shehe.
mada imeenda vizuri na ushahidi na kila mmoja amezungumza, lakini Pastor Chaka, nashukuru sana vile umekuja kwa umetuheshimu, umekuja kwa kikao hii, na pia tunawaalika, tutakuwa na Timotheo akitoka kutoka kwa kunywa supu, tutakuwa naye hapa pia, na tutakuwa na walimu wengine pia wa Mombasa au wa
Naam, nashukuru sana pia. Naam. Naam.
Kina Fodo.
SDA, tutakuwa tunawaalika wengine wamekubali kuja, kwa tutakuwa na hiki kikao, na tunaheshimu imani ya kila mtu, wala hatujakuja hapa kukashifu imani ya Wakristo au kuwatukana au kuwakosea heshima.
Naam.
Tunawaheshimu na tunaheshimu kila imani ya kila mtu, hata baniani tunamheshimu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm, wala msiwatukane wale ambao kwamba wana labda hata kama watatukana dini pia tufai kuwarudishia. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Hii ndio kanuni ya dawa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha, na hapa ndio tunasema kila kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Hapa ndio tufikia kwenye tamati ya kikao yetu ya leo. Tunasema wama kana min tawfiqin famin Allah wama kana min khata'in au nisyanin faminna wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhu minhu baraa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
وحرك نشوة الإيمان، وعي القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزيد من منهل القرآن.